Waswahili husema kabla hujafa hujaumbika. Kauli hii inaishi katika maisha yote ya uhalisia wa binadamu awaye yeyote, huku akikabiliwa na maradhi, huzuni na kukosa furaha au maskini. Vedasto Matembo ni Mtanzania, anakabiliwa na saratani ya mfupa. Majipu katika mguu wake wa kulia ndiyo amepelekea yeye kupata saratani. Kutembea ni shida, huku maumivu makali yakiutawala mwili wake, sio alfajiri, mchana na zaidi nyakati za usiku. Malezi ya familia ya watoto wawili, Agnes mwenye umri wa miaka 14 na Safina mwenye umri wa miaka 8, yanamkabili Vedasto. Hakika hawa ni faraja kwake. Furaha inakosekana kutokana na mkewe kumkimbia kutokana na ugonjwa huo ambapo sasa yapata miaka 16. Kilio chake ni matibabu. Ukata alionao ni kutokana na hali halisi ya maisha kuwa changamoto kwake. Hapa anapaza sauti kuiomba jamii iweze kumsaidia kuyafikia matibabu kwa haraka. Hospitali ya Ocean Road jijini Dar es Salaam ndiyo salama yake kwa sasa, huku kiasi cha zaidi ya shilingi milioni 2.5 zikihitajika kuweza kunusuru maisha yake kwa sasa. Ama kweli hujafa hujaumbika. Mimi na wewe kwa chochote tulichonacho tujitokeze kumsaidia mwenzetu kwa hali na mali kupitia namba yake ya simu 0785443294. Nitarudia 0785443294.
Kwa jina naitwa Vedasto Matembo, ni mwenyeji wa Njombe. Nilikuwa naishi kule mimi na mke wangu na watoto wawili. Muda huo nikiwa nimefanyiwa operation mara ya kwanza, palipona. Pameanza kurudia tena kwenye operation. Niliambiwa ni kansa ya mfupa, gharama inayohitajika milioni 2.5. Mke wangu aliposikia kansa ya mfupa amerudi kwao, kubaki mimi na watoto wawili. Kwa hiyo naomba Wasamaria wanisaidie niweze kwenda Dar es Salaam kwenye matibabu. Kwa ni mzima tu, nilikuwa ninafanya shughuli zangu, mimi ni fundi ujenzi. Nilikuwa nafanya shughuli zangu za kujenga, nilianza tu kama jipu tu, kijipu kilijitokeza. Baada ya kukikamua kile kijipu, lakini ilionekana kile kijipu kinakaa kwenye mfupa, ndio akanipasua mwaka na 2006 nipalipona. Ndio pameanza hapa kufumuka kwenye operation hapa na kuja tena kutoboka huku juu hivi. Ndio sasa kuniambia ni kansa ya mfupa, inatakiwa mguu utolewe nipate wa plastiki. Ni kwamba tu waguswa kutokana na hali yangu si nzuri, nipate matibabu, waguswa wanisaidie ili niweze kwenda Dar es Salaam mapema nikatibiwe, niwe kama wenzangu. Ndio, huu mguu natakiwa nifanyiwe operation, wanakatia juu ya nyonga, chini ya nyonga kidogo, na huu sio mwili wangu niliokuwa nao, kwa sababu ya malazi ndio inanifanya hivi niwe mguu hivi, na usiku nashindwa kulala usingizi. Kwa kweli naombeni Watanzania wenzangu muweze kuguswa, kuniona hali niliyokuwa nayo na kuweza kunisaidia pia kwa ajili ya matibabu haya. Nimezaliwa 1980. Naomba msaada wa hali kwa mali, kwa chochote ambacho ulichokuwa nacho muweze kunisaidia niweze kufanyiwa matibabu haraka sana, kwa sababu hii ni kansa. Kwa hiyo kwa chochote ambacho ulichokuwa nacho mimi nakipokea, na Mungu atawabariki. Kwa mtu yeyote ambaye anataka kutuma chochote kitu, jina linatokea la Daudi Songo, ni namba ambayo ni ya ndugu yangu, ambayo ndio simu ambayo ninaitumia. Namba za simu ni 0785443294. Jina litatokea la Daudi Songo. Kwa kweli ni baba wa watoto wawili, lakini mke wangu baada ya kuona maradhi haya, baada ya kuanza maradhi haya, alipoona ni kansa ya mfupa, kwa kweli ikawa amenitelekeza, nimebaki mimi na watoto wawili. Pamoja rais wetu ametuwekea shule kusoma ni bure, lakini kuna mahitaji ambayo yanakarimu mimi, kama kuna madaftari, kuna uniformu, kuna kalamu. Kwa kweli hata nitakavyoenda pale Dar es Salaam, hata kama naenda kutibiwa sitaweza kufanya kazi kwa sasa hivi, lakini sasa nachohitaji tu kama nikisharudi, hata nikishapona tu nifanye shughuli hata ndogo ndogo za kuweza kuwalisha wale watoto.
Mimi nikatembea bila kushika huu mfupa, unakuwa kama unajiacha hivi. Kwa hiyo afadhali yangu ndo nashika huu mfupa. Ndio.
Kwa ukishika huu mfupa ndo unakupa nafuu ya wewe kutembea.
Inakuwa unafua kutembea, maana yake nikishika tu fimbo huu mfupa hapa naacha. Hata usiku na nifunge kamba hapa katikati ya paja ndo nalala usingizi.
Pasipo kufunga paja
siwezi kulala kabisa, unakuwa unajiacha hivi mfupa.
Da, pole sana.
Nashukuru sana.
Na suluhu yake wamesema ni kuondoa tu.
Ni kuondoa tu, hakuna namna nyingine.
Kwa hiyo kwa namna moja au nyingine ni takriban miaka mingapi sasa umekuwa ukiugua na kupata adha hii?
Toka mwaka 2006. Baada ya kupona pameanza tena mwaka jana, mwezi wa 5 ndio pameanza tena shida hii, ndio mpaka sasa hivi nahangaika hivi unavyoniona.
Roman Ziacharo, Mnzava TV.